KASACO TV, we make it happen.
Mambo ni haja wadau wa KASACO TV. Leo nimewaletea tena mambo mwingine au mtu mwingine ambaye mtakwenda kumfahamu kwa majina yake, na bila kusahau kuwa hii hapa ni KASACO TV Online. Mimi naitwa Black Beauty, kitaka niite Nei, ni wewe sasa uchague hipi uende nayo. Habari?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa Black Beauty.
Ya Black Beauty mwenyewe mwenye jina, sijui mimi nikuite nani?
Nite Frank sio au Fred au Mr. Walimwengu majina yangu.
Wow, vizuri sana. Okay, naona hapa upo location kama hivi na unaandaa ngoma, na ngoma hiyo pia kuna mtu ambaye umemshirikisha Nyago Man, vitu kama hivyo. Ngoma yenyewe hiyo inahusu nini haswa kivile?
Ni love story, nafikiri wataijua na nikiwapa ratiba watajua, maana sasa hivi mimi sijawa naweka mambo yangu public, maana kuna mangoma nayaandaa, maana nimekaa muda mrefu nilikuwa kimya kwenye game huko. Siku ikifikia nitawaambia, nitawapashia ramani itapostiwa lini au nitaanza kuachia kazi lini. Maana nafikiri mwaka unaisha, natakiwa kwanza nitengeneze track ambayo itafunga mwaka.
Wow, vizuri. Love story umesema inahusu love story, upendo yani upendo huo umekuwaje yani imekuwaje? Upendo umefanyeje?
Ni upendo. Nafikiri ujumbe upo kwenye ngoma. Wasitamani kujua kwanza leo. Ujumbe upo kwenye ngoma kwa watasikia kwenye ngoma.
Wow, bana amewambia ujumbe upo kwenye ngoma. Kwa hiyo jitahidi sana uingie yani kwenye mitandao yote ya kijamii kama alivyowaambia hatawataarifu ili uweze kuelewa ni nini, ni ujumbe gani hasa umehusu nini. Okay, naona Nyago Man yupo pia kwenye ngoma hii. Umeshirikisha au amekushirikisha?
Mimi ndo nimemshirikisha.
Imekuwaje kuwaje mpaka umepata nafasi ya kwenda kumuomba, bana bro, ni mambo ya ngoma, tufanye mziki vitu kama hivyo, au kuna ngoma ambayo nimeandaa tufanye wote kwa pamoja, ili kuwaje kuwaje wewe kumfuata yeye Nyago Man?
Ni kitu rahisi kwa sisi wote ni wasanii pia ni kitu kimoja ni tuseme. Kwa hiyo mimi siwezi nikajizoea nikaenda kumwambia Nyago au mtu mwingine fulani. Maana mimi na kitu changu nikitaka kufanya na mtu nasema hapa naandika kwanza, naangalia hapa hii kitu kitamfaa mtu fulani. Kwa nilivyokaa nikaangalia nikaona kinamfaa Nyago, ndo kwa maana nimemchukua. Yeah.
Wow. Na hapa kuwepo na changamoto yoyote ile, labda kusema kwamba mimi sipo tayari au nipo busy sana, changamoto yoyote haikuwepo?
Hapa anakuwa changamoto hata moja. Yeah.
Na vipi kwa upande wa malipo, au hiyo ni secret baina yako wewe na yeye?
Kwa upande wa malipo, hiyo inaweza ikawa ni secret, maana labda nifanyia for free au labda nifanyia kwa bei ambayo ya ushikaji.
Afu hivi kwa nini mara nyingi sana huwa ipo kwenu nyinyi wasanii, mfano unamshirikisha msanii mkubwa kama Nyago Man au wewe umeshirikishwa na msanii mwingine tu, ni kwa upande wa malipo huwa mnaficha sana, huwa iwaga ni kwa nini?
Yaani kila kitu usitegemeaji kuweka malipo na ni wazi. Maana kuna ile naweza nikaongea na wewe, mimi unakuja na kuzia simu yangu kwa 150,000. Kuna mwingine labda anaweza akajua bei yangu nishaweka public, na kati kuna zingine simu ambazo zina uwezo wa juu. Kwa hiyo natakiwa niwe naweka labda nimsaidia sababu ni mshikaji nampa hiyo bei ya chini. Kwa hiyo inaga ile maongezi yanahitajika. Kwa hiyo nikasema eti mpaka kadhaa ili mwingine akuje, ulimpaga fulani kadhaa yani sio vizuri.
Wow. Hivi umeaswa sana kwenye mapenzi kiasi kwamba ume hiyo au hiyo inakaaje? Maana sio poa, nimeusikiliza. Yaani ni hatari.
Ya kwaso kwanza mimi mapenzi siyataki, pia sinaga mahusiano. Sema tu vile tunafanya kazi, tunatoa ujumbe kwa watu. Kwa kila kazi, so mtu akifanya kitu ndo amefanya hivyo, hapana.
Kwa unawaimbia watu sasa tuseme, ina maana yani sio kwa upande wako wewe.
Ya natoa ujumbe maana msanii ni mtu ambaye anatoa ujumbe kwa watu. Kwa hiyo wao wanamuelewa.
Ndio ni kweli, ila kuna mwingine yani anahaswa kweli au kuna kitu anapitia kiasi kwamba yani anautolea kabisa muziki, anatoa wimbo kabisa ya kitu ambacho alipitia. Vipi kwa upande wako wewe? Ipo hivyo au ni unatoa tu yani kwa watu tu kwa kuona watu wanavyohaswa na mapenzi au wanateseka na mapenzi, ukaona ngoja niwatolee hichi kinyimbo?
Mimi kwa upande wangu haipo hivyo, haipo hivyo. Nimetoa tu sababu ni kitu cha kuelimisha watu, pia nawapa ujumbe. Kama itakugusa mwingine itamgusa, ambaye itawagusa ndo hao hao. Lakini nafikiri mapenzi yana nguvu kubwa, kwa hiyo kila mtu ana sekta yake, leo utapendwa, kesho utaachika, kwa hiyo iko hivyo. Yeah.
Wow, vizuri. Na hapa location ni changamoto gani ambayo umeipatwa haswa kubwa ambayo ukiangalia unasema yani unatamani yani isitokee tena kwa upande mwingine au siku nyingine?
Da, changamoto sidhani, ila kuna changamoto asubuhi nilipokuja na ni location huku ya kuna kaajali kalitokea, maana si unajua mazingira ya nyumbani, mvua zikinyesha boda inakuwa ni inateleza, kwa tulipata kaajali kadogo, nafikiri nikagairi ndo nikatembea kwa mguu kutoka nyumbani mpaka huku, nafikiri tuko zone ya 14. Kwa iko hivyo.
Poleni, ila hamjaumia lakini.
Hapa labda rafiki yangu ndo ameungua mguuni.
Pole, na mpaka sasa hivi yuko wapi?
Alikuwa maeneo hapa, sijamuona tena.
Poleni kwa changamoto hiyo. Na neno moja basi kwa wadau wa Kasaco TV pia na mashabiki zako pia ambao wanakuangalia huko, neno moja kwao.
Kifupi nimewamisi sana maana ni siku nyingi. Pia nawapa salamu shabiki zangu. FRENXIO nimerudi tena. Kwa hiyo magoma yangu awe tayari kuipokea. Nafikiri siku nyingi sana tuonani kwenye nani media mitandaoni nini. Nimekuwa nipo kimya lakini nafikiri tutaonana, tutazidi kuwasiliana. Kikubwa tu salamu ziwafikie hapo popote walipo.
Wow, vizuri sana. Umezungumza kuwa ni muda mwingi au ni siku nyingi sana. Na I think mpaka sasa hivi wapo ambao wanakufuatilia wengi tu ambao wanapenda ngoma zako, wanazisikiliza kwa majirani, kwa watu mbalimbali. Na vipi labda kwa wale ambao hawana na hawajui sasa unapatikanaje yani? Unaweza kuwaelezeaje kwa mitandao unapatikana kwa jina gani ili wakutafute mitandao yote ya kijamii?
Asante. Kwa mitandao ya kijamii natumia jina moja ni FRENXIO tu basi atapata. Yaani mtandao wote TikTok, YouTube, Insta, popote ni FRENXIO tu basi. Yeah.
Wow, vizuri sana. Mdau wa Kasaco TV naamini umekwenda kumuelewa ni kitu gani amezungumza na yupo wapi, vitu kama hivyo. Bila kusahau kuwa hii hapa ni Kasaco TV Online, mimi naitwa Black Beauty. Chukua hiyo.
Kasaco TV, we make it happen.